Naitwa Emmanuel Likuda, ni mratibu wa michuano ya Ng'ombe Cup 2021 ambayo inafanyika jijini Dodoma ikishirikisha timu kutoka viunga mbalimbali vya jiji la Dodoma, ambapo kwa sasa tuna timu takribani 30 ambazo zote zimeweza kujumuika pamoja nasi. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba nia yetu ni kuweza kuleta ama kuchochea mpira wa miguu na hasa ule unaochezwa mtaani ambao sio katika ligi rasmi. Kwa ligi yetu mshindi wa kwanza atapata ng'ombe mkubwa mwenye nundu aliyenona, lakini mshindi wa pili atapata mbuzi wawili na mshindi wa tatu atapata mbuzi mmoja. Lakini katika hatua ya robo finali zile timu 8, timu zote zitapatiwa seti za jezi zote. Lakini itakapofika pia hatua ya robo finali, kila timu itakuwa inapatiwa nauli ya kutoka huko ilipo kuja uwanjani na kurudi. Lakini kana kwamba haitoshi, kila timu itakuwa pia inapatiwa carton za maji wakati wa half time pale au kabla hata mchezo kuanza, wanapoza kona nini na vitu kama hivyo, kwa sababu tumezoea pia kuona wakati mwingine timu zinakuja na ndoo za maji na vikombe vyao wanakuwa wanachota kama vile wanakunywa togwa. Kwa hiyo haitakuwa hivyo katika michuano yetu hii. Tumeanza na tunashukuru kwa kweli wadau kwa mwitikio. Leo tumezindua rasmi kwa mchezo kati ya Veyula FC pamoja na Makole Academy ambao umeanza kupigwa na huu ni mchezo wetu wa kwanza. Tunashukuru kwamba mpaka sasa unaendelea, hakuna shida yoyote. Lakini pia tofauti ya michuano hii ambayo tunaifanya ni kwamba kuna watu wa Red Cross watakuwepo katika michuano yote, kwa maana tiba inapatikana pale pale uwanjani, ulinzi upo, na kama nilivyosema kwamba zawadi zipo na zimekamilika na ziko katika mtindo ambao uko tofauti kidogo, kama nilivyosema pale mwanzo kwamba kuanzia robo finali tu timu zinapata seti ya jezi, zinapata nauli, zinapata pia na carton za maji kila zinapokuja kwenye mashindano. Kwa hiyo hilo ni kubwa ambalo tumeanza nao, lakini tunawashukuru pia, tuna wadau ambao wameweza kujitokeza, tuna Vodacom, tuna TCL na wadau wengine. Shukrani pia hata kwa nyinyi wanahabari kwa kuweza kujumuika pamoja nasi. Lingine,
Madhumuni labda ya kuanzisha kwa michezo hii ni ipi?
madhumuni makubwa ya kuanzisha michuano hiyo kwanza ni kuchochea ukuaji wa soka au wa mpira wa miguu katika jiji letu la Dodoma na mkoa mzima wa Dodoma kwa ujumla wake. Lakini vile vile wote tunajua kwamba kuna uwanja mkubwa wa mpira unakuja kujengwa Dodoma hapa. Sasa itakuwa haiwezekani tukawa tuna timu moja au timu mbili. Nataka iwe kama Dar es Salaam ilivyo vile. Kuna Simba, kuna Yanga, sijui kuna Azam, sijui kuna Dari. Na sisi tunataka hivyo hivyo, ni kwamba kwa uchache Dodoma ina timu 4 kwenye Premier League. Kwa hiyo inaanzia wapi? Lazima ianzie sehemu hivi. Kwa hiyo tunajaribu kuibua vipaji kuanzisha michuano kama hii, lakini vile vile kuweza kutengeneza fursa vijana kuonyesha uwezo wao, watu waweze kuwaona. Lakini kama tunavyojua kwamba michezo siku hizi ni ajira, nani najua Samatta yuko hapo alipo, lakini alianzia katika viwanja kama hivi. Kwa hiyo ni jambo jema, na sisi nia yetu kubwa ni kukuza mchezo wa mpira wa miguu Dodoma, lakini vile vile kuwatengenezea jukwaa wachezaji wenyewe waweze kuonekana na timu zingine ziwaone, lakini pia maandalizi ya kuweza kushirikiana na wadau wengine wa michezo jijini Dodoma kuhakikisha kwamba uwanja unapokamilika wa mpira ule mkubwa kabisa, basi Dodoma pia kwenye Premier League zisipungue hata timu 4.
Mmefanya kazi kubwa sana, lakini wito wako ni upi kwa wapenda michezo mkoani Dodoma kuelekea katika michezo hii?
Wito wetu mkubwa kwa wapenda michezo wa Dodoma ni kushiriki pamoja nasi, kujitokeza katika viwanja ambao mashindano yanafanyika, ambao ni uwanja huu wa Mtekelezo hapa mkabala na msikiti mkuu wa Gaddafi jijini Dodoma, lakini pia uwanja wa shule ya msingi Mlimwa C ambako pia michuano yetu itakuwa inafanyika. Kwa hiyo tunawakaribisha. Michuano yetu haina kiingilio, ni bure tu. Karibu na michuano yetu itakuwa inaanza jioni saa 10. Kwa hiyo ni muda rafiki, watu kutoka kazini na shughuli zao zinginezo. Kwa tunawakaribisha, hakuna kiingilio. Karibuni ili kwa pamoja tuweze kuona kwa jinsi gani tunaweza kuchangia ukuaji wa soka au mchezo wa mpira wa miguu katika mkoa wetu wa Dodoma.
Mara nyingi tunaona mashindano yanakuwa yana changamoto katika swala la usalama. Vipi usalama kwenye haya mashindano?
Usalama katika mashindano ya Ng'ombe Mnyama Super Cup tumeuzingatia sana. Wako askari unaweza kuwaona, lakini wako wengine pia wapo. Wanasema askari kanzu. Kwa hiyo tumealika tu kwa maana kutoa taarifa na kuomba vyombo vya ulinzi tuweze kushirikiana kwa pamoja, lakini vile vile tumeongea na timu zenyewe husika kuweza kuwapa semina hasa viongozi wao kuhusiana na jinsi gani wanaweza kuwakabili mashabiki wao, lakini yule ambaye wanajua kwamba huyu ni tatizo, huyu ni shida, basi tuweze kupeana taarifa mapema tu na tuweze kuona jinsi gani tunaweza tukamkabili na kuweza kuleta ile hali ya amani au mashindano yasikabiliwe na vurugu ya aina yoyote. Of course vurugu sio jambo la kuzuilika katika michuano mikubwa kabisa kwingineko duniani unaweza kuona mambo kama yanatokea. Kwa hiyo soka inapatana na mihemko, wakati mwingine utani unaweza ukazidi ikatokea rabsha hii na ile, ni vitu ambavyo havipokeki, lakini tumechukua tahadhari kubwa sana kuhakikisha kwamba michuano yetu inakuwa na ulinzi na usalama wa kutosha.